Hili swala ndo watu wengi huwatia matatizo. Watu wengi siku hizi wana wafanyikazi majumbani, ndio sio? Mpaka amu kumeingia wafanyikazi, na wanawake wamekuwa wazivu, hawawezi tena kupika, wapikao wafanyikazi. Ni ndio ukweli. Vijana wengi hawawezi, vijana wa kwetu hawawezi kupika, hupikiwa na wafanyikazi. Yeye hungia tu ile jikoni ntisha toto akatoka na chakula, lakini ambaye hakupika si yeye. Sasa hayo sio muhimu, muhimu ni haya. Malanti mulikila chenu mukampakulia na chake, au sio? Tena katika makosa tufanyao sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, yataka ule mtumishi umlishe katika chakula ulacho wewe. Mtumishi yataka umlishe katika kile chakula ambacho wala wewe. Makosa tufanyao Waislamu sisi, tutakula pishori, watumishi watapikishwa sima. Kama ni mahaba yake sawa, manake kuna wengine wali hata ukampa kilo ngapi haushi, hukwambia haushiki tumboni. Yale masala mahaba yake ni mahaba yake, lakini la nyinyi mimi kila siku mmekuwa nashuka na tumbo tumbo, sijui nini, ni degi. Wewe utapiga yeye wali tena akupikiao ni yeye, nyinyi mpige wali na nyama ya kange, yeye mumpigishe sima na kipande cha papa. Ni haki? Umlishe kile ulacho wewe, na ikiwa waweza mketishe pale ulapo wewe. Wallahi ina taathiri kubwa hini. Kuna wafanyikazi wakiambiwa bwana basi kazi hapa, humwambia ule bosi wake mimi tayari kufanyia kazi bila ya mshahara. Na kuna wafanyikazi humwambia bosi, ule bosi akamwambia bwana vipi, waonaje upumzike? Humwambia alhamdulillah, mimi nimekomeka hapa, ni hini agreement tu nilo saini, siwezi tena kui. Na ndio kamuona ule Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit aliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja babake na ammi yake wakamwambia Mtume, huyu ni kijana chetu, sisi tunataka tukulipe pesa ya kumnunulia, utupe mwenyewe. Mtume akamwambia, kwa nini siwafanyii jambo bora zaidi kushinda hilo la kumnunua? Jambo gani? Akamwambia, tumuite Zaid, tumuulize awataka nyinyi au anitaka mimi? Akiwataka nyinyi mtukueni bure, je akinitaka mimi? Akamwambia, ma ansafaka ya Muhammad, wewe umefanya jambo la insafi sana. Bila shaka mtu ajua mtoto yuwafanyishwa kazi, aje babake na ami yake, atatagua nani? Atatagua wazazi wake, au sio? Wakaona huyu Muhammad kweli hufanya mambo ya insaf. Akaitwa Zaid. Zaid, wamjua huyu? Huyu nani? Huyu ni babangu. Wamjua huyu? Huyu nani? Huyu ni ami yangu. Haya, hawa wamekuja wakutaka wewe, mimi ni wametaka kukununua kwangu mimi. Mimi namwambia la, hakuna haja ya kumnunua, tumuite Zaid tumuulize. Wakikutagua wewe, wewe ukiwatagua wao nenda nao, na yeye akinitagua mimi atabaki na mimi. Kwa hiyo khiari ni yako. Zaid alisema siwezi kutaua mtu yoyote baada yako wewe ya Rasulullah. Mbele yako wewe Mtume, wallahi lao wakakusanyikana ulimwengu mzima kutaka mimi niwe na wao ili nikuate wewe, wallahi wewe hakuna baba aweza kuwa baba kama wewe, hakuna mama aweza kuwa mama kama wewe. Wallahi ya Rasulullah, mimi siwezi kutagua mtu zaidi yako wewe nikamtagua kwamba mimi nitaweza kuwa na yeye. Hawajui hawa mimi maisha ninayoishi kwako wewe. Ndipo hapo Mtume akamtukua mpaka kwenye Alkaba akasema, jamanini, huyu Zaidi kuanzia leo asiitwe tena Zaid bin Thabit, aitwe Zaid bin Muhammad. Kwa nini Zaid atague Mtume kuliko babake? Kwa muamala aliyokuwa akiupata uliokuwa mwema. Lakini leo tuulize majumbani, wafanyikazi tuishi nao vipi? Wako tayari kutagua wahisi kwamba ile ni ihsani yeye wakufanyia ni utumishi na wewe ni mshahara, lakini muamiliana muamala kama mtu kuamiliana na mtoto wake. Sasa una mtumishi Ramadhani, mtumishi ataka kula, si Muislamu, wewe hutaki kula, tufanyie? Mpe chakula, hakuna neno, mpe, atajipikia mwenyewe, au kile kilobakia usiku wewe mwambie bwana, hii chako kabisa cha kesho.
Lakini si makosa, kwa sababu ule hakuambiwa afanye nini, asile. Ule iwafaa kula. Watumishi tuwapeni za kula. Sasa kuna ndia lakini nzuri zaidi. Ikiwa mwenyewe mathalan ni hayo apenda chakula sima, waweza kumpa bandali lake kuanzia mwanzo wa Ramadhani, mwambia hii na wewe kitoweo, angalia frijini kila siku, toa kitoweo chako, awe ni yeye mwenyewe, si wewe umpikiao na kumpa. Lakini hata ukampikia si makosa. Mathalan wewe wafanya kazi, kuna wengine ni kinyume, si wao wafanyikazi hufanya nyumba za Kiislamu, wewe sasa hupikia wazungu. Sisi tuna wafanyikazi ambao si Waislamu majumbani mwetu, na sisi kuna wafanyikazi Waislamu hutumikia majumba ambayo si ya Kiislamu. Ndani ya Ramadhani bosi ataka, hey, lete wali mtana wa Ramadhani. Wewe uketisia huku nanasi umpikia bosi wako mtana, si ni kazi? Ni kazi, si kazi? Sasa je, yafaa? Bila shaka yafaa, si makosa. Kumlisha ambaye ni Muislamu bila ya dharura ni haramu, lakini ambaye si Muislamu endelea na kazi, ndio Mungu amekujalia wewe jala yako kazi yako. Lakini asikwambia kisha, oh, wali leo tamu, lete na Tusker, mwambia Tusker katukue mwenyewe. Lakini kumpikia wali, kumpikia mituzi, kumkatia fruti, mpe, haina neno. Ikia masala sasa kupeana mvinyo, usimpe. Tumefahamu ha? Naam.